Wataalamu wa teknolojia ya kibiolojia wametoa wito kwa serikali kuidhinisha ukuzaji wa mahindi yaliyoimarishwa kisayansi. Baraza la Teknolojia ya Biolojia ya Kilimo limesema kuwa mahindi hayo yataweza kuboresha ukulima na yatasaidia kupungua kwa hasara katika sekta ndogo ya mahindi nchini. Kenya hupata hasara ya takriban asilimia 40 ya mahindi kutokana na magonjwa na wadudu waharibifu.
Kenya ni miongoni mwa nchi saba ambazo zimeanzisha matumizi ya mimea iliyoimarishwa kisayansi barani Afrika. Nchi hii ilianzisha ukuzaji wa pamba na mihogo iliyoimarishwa kisayansi miaka 2 iliyopita katika juhudi za kuimarisha uzalishaji wao. Katika muda wa miaka 10 iliyopita, nchi hiyo imekuwa ikitafakari wazo la kuanzisha ukuzaji wa mahindi yaliyoimarishwa kisayansi licha ya pingamizi za baadhi ya mashirika ya kijamii.
We have cassava that received the environmental release in June 2021, and now the next stage is to perform national performance trials. The other crop that we have also completed research is insect resistant maize that already all the research has been completed and now awaiting cabinet approval.
Daktari Karembu wa Baraza kuhusu teknolojia ya kibayolojia katika kilimo amesema kuwa mahindi ya aina hiyo yameendelea kukumbwa na changamoto zikiwemo wadudu waharibifu na magonjwa ambayo hupunguza mavuno na hivyo kulazimu kuagiza mahindi kutoka nje. Kulingana na baraza hilo, wadudu wanaoathiri shina huharibu asilimia 12 ya mahindi yanayozalishwa nchini huku viwavi wakisababisha hasara ya asilimia 60. Utafiti kuhusu mahindi yaliyoimarishwa ni sehemu ya mpango wa miaka 10 wa Kenya wa marekebisho ya ukuaji wa sekta ya kilimo kwa lengo la kuimarisha sekta ya kilimo nchini kufikia mwaka 2029 na kuifanya kuwa kitovu cha mazao ya kilimo kwenye kanda hii.
Our farmers are always having these pandemics because many times they lose their crops because of insects, diseases, pests that scientists have a solution for. So what we want is really upping and intensifying grassroots outreach so that the mwananchi can come to understand the value of science.
Sekta ya kilimo huchangia takriban asilimia 33 ya pato jumla la nchi. Tangu kuidhinishwa kwa ukuzaji pamba iliyoimarishwa kisayansi kwa minajili ya kibiashara mwezi Disemba mwaka 2019, gharama ya uzalishaji pamba imepungua pakubwa. Pamba hiyo ina uwezo wa kuimarisha mavuno kutoka kilo 500 kwa kila hekta hadi kilo 2500 kwa kila hekta, hali ambayo itaimarisha pakubwa mapato ya wakulima.